Kwa mshangao nikamuuliza, sina kazi? Bosi huku akipiga hatua na kuja kupanda kwenye gari upande wa dereva hakunijibu chochote kile. Nikamuuliza kosa langu nini? Bosi akafunga mlango akawasha gari. Nikamuuliza tena kwa sauti, kwani kosa langu nini? Bosi akashusha kioo akaniambia, Basatu, nimeshakwambia huna kazi. Kuhusu sababu, nadhani sio swala la msingi sana hilo. Utakuja ofisini kufuatilia malipo yako ya siku ulizofanya kazi. Kisha boss akapandisha kioo cha gari, akaondoa gari kwa spidi. Likafunguliwa geti, akatoka kuelekea ofisini. Mimi nikabaki nimesimama, nimepigwa na butwaa. Nikajiuliza, ina maana kosa langu ni kumuuliza boss kuhusu ndoto? Nikajiambia bibi yangu ameniponza mimi. Kama nisingemuuliza yote haya yasingetokea. Lakini nikajiambia bado hata kama ningekaa na maswali kuhusu zile ndoto, ningekaa nayo mpaka lini? Nikajijibu, hata hivyo bado sijajua chochote kile kuhusu bosi wangu kuniota anafanya tendo la ndoa na mimi. Wafanyakazi wa nyumbani wa bosi ambao ni wadada na wamama wakanisogelea na kuniuliza, kumbe wewe ndio Basatu? Wakaanza kuitana huku wakiambiana, huyu ndio Basatu. Wakawa kama wananishangaa hivi. Mmoja wao akasema, sio Basatu huyu. Basatu hawezi kufanyiwa hivi na bosi. Aachwe tu hapa tena kwa dharau kiasi kile. Hapana, bosi hawezi kumdharau Basatu hata siku moja. Nikawauliza, kwa nini? Mbona mimi ndiyo Basatu na hilo ndilo jina langu? Nikatoa kitambulisho changu kuwaonyesha ili kuwathibitishia kuwa mimi ndio Basatu. Lengo ikiwa ni kutaka kujua kwa nini wanasema vile. Nilipoonyesha kitambulisho wakawa wanashangaa. Nikawauliza, kwa nini mnasema hivi? Wakawa wananiangalia huku wanacheka na kurudi ndani. Nikajaribu kuwauliza mara kadhaa, lakini wakawa hawanijibu na wote wakaingia ndani. Basi mimi nikapiga hatua kutaka kutoka. Nilipofika usawa getini, mlinzi akaniuliza, brother, wewe ndio Basatu kweli au ulikuwa unawaongopea tu wale wadada? Nikamwambia mlinzi, kwani kuna nini na Basatu? Mbona kama hamniamini kama mimi ndio Basatu? Mlinzi akaniambia hakuna kitu, lakini kama wewe ungekuwa ndio Basatu ningekuuliza tu unampa nini mpaka boss anachanganyikiwa na kufikia kiasi cha kukuota. Mimi kwa mshangao nikamuuliza mlinzi, umejuaje kama boss ananiota? Yule mlinzi akaniambia hao wafanyakazi wa ndani wanamtafuta sana Basatu ili wamjue ni nani. Yaani wana hamu sana ya kumjua kwa sababu amemchanganya sana boss. Wanasema boss akilala usiku lazima amuote Basatu, wanafanya tendo la ndoa, na unaambiwa anamlilia kabisa, yani Basatu, Basatu, sio mchezo.
Basi ikabidi nitoe kitambulisho changu nikamwonyesha yule mlinzi, huku nikimsisitizia kuwa mimi ndiyo Basatu. Nikamwambia na hilo swala la ndoto hata mimi nimekuwa nikiliona na ndicho kilichofanya nikafukuzwa kazi. Mlinzi kwa mshangao akaniuliza, kumbe umefukuzwa kazi? Nikamwambia ndio. Nilimuuliza boss kuhusu hilo swala la kuniota nafanya naye tendo la ndoa. Nilimuuliza kwa nini ananiota. Basi hakunijibu chochote na badala yake ndio ameamua kunifukuza kazi. Mlinzi akabaki kimya huku ananiangalia kwa jicho la huruma. Kisha akaniambia, kaka, wewe ondoka tu hapa. Kama umeshafukuzwa kazi halafu bado upo humu ndani, bosi akija hapa akakukuta, basi mimi na wewe wote tutaondoka tukiwa hatuna kazi. Nikamwambia yule mlinzi, sawa, usijali, acha mimi nitoke. Akanifungulia geti, nikapiga hatua, nikatoka mule ndani ya nyumba ya boss. Nikawa natembea naelekea kutafuta usafiri, huku najiuliza kama swala la boss kuniota hata nyumbani wanalijua, maana yake ni jambo ambalo linamtokea sana. Nikajiambia mimi nina wiki 2 tu kazini, imekuwaje boss ananiota kiasi hicho? Nikajiambia nimeuliza hili swali ndio ikawa sababu ya mimi kufukuzwa kazi. Nitaweza kweli kujua ni kwa nini hasa boss ananiota? Nikajiambia bibi ndio aliyeniponza. Kwanza ngoja nirudi nyumbani nikamueleze kilichotokea baada ya kufanya kama alivyonishauri. Basi nikatembea nikafika barabarani, nikachukua usafiri mpaka nyumbani. Kufika nyumbani nikaingia ndani. Bibi aliponiona kwa mshangao akaniuliza, mbona leo mapema sana? Nikamwambia haya ndio matokeo ya kile ulichonishauri nikifanye. Bibi akaniuliza matokeo ya nini? Nikamwambia uliniambia nimuulize bosi wangu kuhusu ndoto anayoiota. Bibi akaniambia eh. Nikamwambia nimemuuliza, hakunijibu chochote. Matokeo yake aliniambia tu nizime gari, kisha akaniambia naomba funguo. Nilipompa funguo akauchukua, akaniambia hanihitaji tena, sina kazi. Basi hivyo yani nimefukuzwa kazi. Bibi yangu akatabasamu akaniambia, yani wewe bwana, kwa hiyo baada ya kuambiwa hivyo ndio na wewe ukaona umeshafukuzwa kazi, sio? Nikamwambia sio, nikaona huo ndio uhalisia, sina kazi tena. Bibi yangu akaniambia, mbona ulizaliwa tarehe nzuri tu wewe, inakuwaje unakuwa hivi? Mimi kwa mshangao nikamuuliza bibi, nimekuwaje kwani? Bibi akaniambia mtoto wa kiume hawezi kukubali kupoteza kitu pekee kinachompa riziki ya kuendesha maisha yake kizembe kiasi hicho, haiwezekani. Nikamuuliza, sasa bibi, ulitaka nifanye nini? Hivi unamjua bosi wangu wewe? Bibi, hey, unamjua bosi wangu? Bibi yangu akaniambia, maskini kabisa, unasema mara mbili mbili, unamjua bosi wangu kweli? Huo ni uoga Basatu, acha uoga. Hivi unajua sisi ukoo wetu Ni ukoo wa machifu kiasili yani. Hata jina lako nilisema uitwe Basatu sababu kiasili mtoto wa kiume wa kwanza kuzaliwa kwenye familia za ukoo wetu, huyo ni kiongozi, kiongozi wa watu, na ndiyo maana ya Basatu. Sasa mbona unalitukanisha jina lako we mtoto? Mtoto wa kike anakufanya unakuwa mnyonge, tena unakuwa mnyonge kiasi hiki, unakuwa hauna raha. Kwanza kosa lako ni lipi? Kumuuliza ukweli kuhusu unachomsikia akikiota. Wewe sikiliza, baada ya kukwambia amekufukuza kazi na wewe ukaondoka tu, si ndio? Nikamwambia bibi, hapana. Aliniambia nifuate pesa yangu ya siku nilizofanya kazi tangu nianze. Bibi yangu akaniambia, sikia, wewe nenda, ukifika mwambie hawezi kukufukuza kazi kisa kumuuliza kitu ambacho ni cha kweli, na usiwe fala kabisa. Akili ya kuwa huyo ni bosi wako ifute, ifute kabisa. Huyo ni mwanamke tu kama mwanamke mwingine yoyote yule. Muulize kiume, tumia mamlaka, huna tena cha kupoteza. Usiwe mnyonge, utakuwa sio Basatu. Hakuna mwanaume mnyonge mbele ya mwanamke, na ukimuona ujue kuna kitu anataka hapo, au kuna kitu ananufaika nacho, au karogwa. Sasa wewe sidhani kama unaingia katika haya yote kwa huyo bosi wako. Nikamuuliza bibi, sasa nikifanya hivyo na bado kazi yangu isiporudi, nitakuwa nimefaidika nini? Bibi akaniambia utakuwa umefaidika kuachishwa kazi inavyostahili na sio kiboya tu kama ulivyofanyiwa. Nisikilize Basatu, wewe ni mtoto wa mjini, umezaliwa hapa mjini, umekulia hapa, umesomea hapa, halafu kwa bahati nzuri wewe ni msomi, japo sio sana, lakini wewe ni msomi, sio dereva tu. Wewe ni personal secretary wake. Nisikilize, nenda ofisini, ukifika komaa kuwa huwezi kufukuzwa kazi kizembe hivyo. Komaa, kuwa mbogo. We mwanaume bwana, ala kinyonge. Nikamwambia bibi yangu sawa. Basi nikawa nimeitika tu, lakini najaribu kumtafakari bosi wangu mwenyewe ambaye natakiwa kwenda kumwambia yale niliyoambiwa na bibi. Nikajiambia mwanzo bibi alinishauri hivi hivi, nikaufanyia kazi ushauri wake, nikajiponza, nikafukuzwa kazi. Sasa nikienda kujifanya mbabe kwa kichwa cha yule mwanamke itakuwaje? Bibi akaniuliza, unasubiri nini? Nenda bwana, kama kazi, hata mimi kazi nimefanya miaka 35 na sijakutana na bosi wa namna hiyo. Huyo mtu mgonjwa wa mfadhaiko, halafu anawasumbua na nyinyi mnakubali kabisa. Hebu nenda akafanye nilichokwambia bwana. Basi nikatoka nyumbani mdogo mdogo, nikaelekea zangu ofisini. Kufika ofisini Nikaona gari ya bosi ikiwa imepaki, jambo ambalo lilinihakikishia kuwa bosi yupo ofisini. Moyo wangu ukawa unaingiwa na hofu, lakini nikajiambia hapa nikileta unyonge hata hayo malipo yangu anaweza akataka kunilipa anavyotaka yeye, kinyume na mkataba. Basi nikajiweka sawa, nikapiga hatua, nikaingia ndani ya ofisi. Kuingia, watu wakawa wananishangaa. Mmoja kati ya wafanyakazi akaniuliza, umemfanya nini bosi wewe? Nikamuuliza, kwani vipi? Akaniambia, boss amekuja hapa, amekutukana, amekutukana sana. Umemfanya nini kwani? Nikamuuliza yule jamaa, boss mwenyewe yupo? Jamaa akaniambia yupo, lakini ana hasira sana na wewe. Sikushauri uende kuonana naye muda huu. Moyoni nikajiambia huyu atanitengenezea hofu nikiendelea kumsikiliza. Ngoja tu niingie. Basi nikapiga hatua, nikaingia ndani ya ofisi ya boss. Kwa jinsi ofisi ya bosi ilivyo, ukiingia unakutana na ofisi ya katibu wake ambayo ndio ofisi yangu mimi. Halafu ndio unaingia kwenye ofisi yake. Basi nilipoingia tu kwenye ile ofisi yangu, bosi wangu akatoka haraka ndani ya ofisi yake, akaja pale kwenye ofisi yangu, akaanza kunifokea. Akaniuliza, unataka nini hapa? Wewe si nimekwambia sikuhitaji tena ofisini? Si nimekwambia huna kazi? Nikawa namwangalia tu bosi bila kumjibu chochote. Akaniambia, toka ofisini kwangu, toka. Nikajikuta tu nimemjibu sitoki. Nilipomjibu vile akashtuka. Nikaiona hofu kwenye sura yake. Akaniuliza, unasemaje? Nikamwambia, nisikilize wewe, mimi huwezi kunifukuza kazi kwa kauli tu. Hukuniajiri kwa kauli, uliniajiri kwa mkataba wenye maandishi ya makubaliano ambao unaelekeza kama mmoja wetu akitaka kuvunja mkataba nini afanye. Sasa wewe unajichukuliaje? Unanifukuzaje kama mtoto? Bosi wangu akatabasamu kwa dharau, kisha akaniambia, yani wewe unanipandishia kazi yangu, ofisi yangu, halafu unataka kunipangia namna ya kukufukuza. Sasa nakufukuza na nitakulipa. Nikamwambia, oho, nisikilize, mimi hapa sitoki na huwezi kunifukuza bila sababu ya msingi. Kwani hujaniota kweli? Umeniota tena ukawa unataja jina langu kwa hisia kabisa, ukiashiria kuwa ulikuwa unaenjoy nilichokuwa na kufanya ndotoni. Bosi wangu akasema, unasemaje? Akawa anakuja anapiga hatua kunifuata kwa hasira kama anayetaka kuja kunivamia. Nikamkazia macho, nikajiweka sawa, kisha nikamwambia, nilikuvumilia siku zote hizo tangu nimeanza kazi. Sasa uvumilivu wangu umefikia ukomo. Unasemaje? Boss akasimama akaniuliza, unaniletea fujo ofisini kwangu? Nikamwambia, kama hizi Kwako zinatafsirika kama fujo, sawa, lakini kwa bahati nzuri hapa uliweka CCTV kamera kwa ajili ya usalama, lakini ulikuwa hujui kama ni usalama wetu sote. Kwa hiyo kama mtu akitazama kwenye footages anaweza kuona ni nani anamfanyia fujo mwenzie. Bosi wangu akaniuliza, unanitaka nini wewe mimi? Nikamwambia nataka kujua mustakbali wa kazi yangu. Nikapiga hatua, nikasogea mezani kwangu, nikavuta drawer, nikatoa kopi ya mkataba wangu wa ajira. Nikamwambia mkataba huu unaelekeza ni nini cha kufanya. Nikawa naufungua kuusoma ili nimuonyeshe nini anatakiwa kufanya ili kuvunja mkataba wangu wa ajira kisheria. Wakati nasoma, nikaona kipengele kwenye mkataba ambacho kilikuwa kinaeleza kuwa upande wowote ule hautakiwi kuvunja mkataba chini ya siku 30 baada ya mkataba ule kuingiwa. Kipengele kile kikanipa nguvu ya ajabu. Nikajua kuwa kumbe boss hata afanye nini haruhusiwi kuniachisha kazi mpaka mwezi mmoja wa kazi utimie tangu nianze kazi. Nikamwambia kwa mujibu wa mkataba huu sitakiwi kuachishwa kazi mpaka nikamilishe siku 30 kazini. Kwa hiyo sitoki na nipo kazini. Nikavuta kiti nikakaa. Boss akawa yupo kimya tu, ananiangalia kwa hasira, anatamani kunirukia. Nikamwambia halafu hivyo jinsi unavyonisimamia mbele unazidi kunitengenezea maswali. Boss akawa yupo kimya tu, ananiangalia huku anahema juu juu kwa hasira. Moyoni nikajiambia huyu nimeshammaliza. Kweli ushauri wa bibi safari hii umeleta manufaa. Nisingejua kama kuna kipengele kama hiki. Boss akaniuliza, unanitafuta nini mimi wewe Basatu? Nikamwambia kabla sijakueleza na kutafuta nini, hebu nieleze kwa nini unaniota tunafanya tendo la ndoa mpaka unaniita kabisa jina langu. Kwa nini? Nataka nijue. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.